Hayo yameelezwa na mkuu wa kitengo cha elimu mjumuisho na stadi za maisha Bi Mpaji Maalim katika sherehe ya kuwakabidhi vyeti wahitimu waliomaliza lugha ya alama na ukalimani katika skuli ya Haile Selassie. Amesema ipo haja kubwa kwa jamii kujifunza lugha ya alama katika taasisi za serikali na binafsi ili kuwasaidia viziwi waweze kupata haki zao za mawasiliano za msingi, kwani wamekuwa wakipambana na vikwazo mbalimbali katika taasisi zikiwemo mahakamani.
Lugha ya alama, na wenzangu wametangulia kuzungumza kwamba kweli ni kikwazo na kinaendelea kuwa kikwazo kwa jamii ya watu viziwi kwa Zanzibar katika maeneo mbalimbali, tukianza skuli, tukianza katika sekta mbalimbali, afya na kadhalika na kadhalika. Imekuwa bado ni kikwazo kwa sababu wengi wetu bado hatuielewi, na kama hatuielewi na tuko pamoja na ndugu zetu, watoto wetu ambao ni viziwi, tunashindwa kujua mahitaji yao, na kwa hivyo tunashindwa kuwasaidia katika kuwaelezea.
Mwenyekiti wa chama cha viziwi cha Viza Bi Asha Ali amesema bado chama hicho kinahitaji kusaidiwa ili waweze kutatua matatizo wanayowakabili ndani ya taasisi za serikali na binafsi.
Taka wakalimani waajiriwe sehemu mbalimbali, mawizara mbalimbali, wafanye kazi lazima, ili watu wapate kujifunza lugha ya alama.
Mkuu wa seksheni ya elimu mjumuisho ndugu Juma Salim Ali amesema wamejipanga kuhakikisha lugha hiyo ya alama inaingizwa kwenye mtaala ili ifundishwe maskulini ambapo jamii itajua umuhimu wake.
Kitengo kinajitahidi sana kwa kweli kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wenye mahitaji maalum na wale ambao wana ulemavu wakiwemo viziwi kwamba na wao wanapata haki yao ya elimu.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.